Bismillahi rahmani rahim, alhamdulillahi wassalatu wassalam ala rasulillah. Ndugu zangu Waislamu, kuna nasaha muhimu sana ambayo inawahusu hasa dada zetu, sawa? Na hiyo nasaha kuhusu malipo ya siyam ya mwezi wa Ramadhani, au inaweza kawagusa wanaume kadhalika waliokuwa wameacha kufunga kwa sababu ya nini? Ya ugonjwa. Sasa mara nyingi tunapata simu kwa watu kutudhania kuwa sisi mashekhe au ulama, lakini kwa husnu dhann walikuwa nayo wanawake wanatuuliza, mimi nadaiwa siku kadhaa mwezi wa Ramadhani uliopita, na sasa hivi Ramadhani imekaribia, na kwa sababu ya kadhaa nashindwa kufunga. Tayib, swala langu la kwanza, kwa nini haukufanya bidii ya kulipa deni lako toka Ramadhani iliyoisha? Tulipitia siku za baridi, siku mchana ulikuwa mfupi, kwa nini haukufanya ijtihada ya kulipa? Mimi hakika labda wanawake watachukia, lakini mimi nasema mara nyingi wanawake wengi wanafanya uzembe. Naomba msamaha, lakini ndio hakika ya wanawake wengi. Sasa ikisha karibia Ramadhani ijayo inaokuja, ndio wanaanza sasa hivi kuuliza, atakwambia mimi labda sintaweza kumaliza siku zangu au kulipa siku zangu kabla ya Ramadhani. Kwa hivyo tunawahimiza dada zetu kuwa baada ya Ramadhani yoyote kuisha, la kwanza uandike siku ambayo unadaiwa. Huenda ukaondoka duniani, warithi wako au watu wako hawajui, je, unadaiwa siku ngapi, na je, ulishalipa baadhi ya hizo siku au haukuweza kulipa. Kwa hivyo ni muhimu sana kuandika au kuwajulisha waliokuwa karibu na wewe siku ngapi unadaiwa. La pili, ufanye jitihada kubwa ya kulipa deni lako. Kuna sita za Shawali ambao tunazijua baada ya Ramadhani. Naam, mashekhe wanasema inawezekana ukazifunga sita alafu ukaanza kulipa siku zako, lakini kuna baadhi ya mashekhe wanasema la, anzia kulipa deni lako alafu ndio uende katika sunna na nafila. Kwa hivyo ndugu zangu Waislamu, ikiwa wanaume au wanawake tunadaiwa deni lolote katika siamu ya mwezi uliopita wa Ramadhani ulioisha, basi tujitahidi sana kulipa. Na kuna suala aidha wanawake wanauliza, je, lazima nizilipe mfululizo au naweza nikakatisha? Ikiwa kuna dharura, mashekhe wanasema inafaa hata kulipa kwa mkato, haina matatizo yote. Tumwombe Allah subhanahu wa ta'ala tuongeze ilmu na fahamu na bidii ya kumridhisha Allah subhanahu wa ta'ala peke yake. Wa sallallahu ala sayidina Muhammad.